This video and tell me what you see. I literally ran up there so fast. There's nothing in
From the beginning we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na mama mmoja ambaye siku hiyo alikuwa yuko peke yake, mume wake alikuwa yupo kazini, yaani alikuwa amesafiri kikazi. Siku moja usiku alifanikiwa kunasa mambo ya ajabu. Tazama.
Anybody have one of those VTech baby cameras? It keeps glitching out and it has woken me up so many times tonight. I thought it was just background noise, but the last time I swear I heard music playing.
Siku moja alikuwa anafanya usafi katika nyumba hiyo, mara ghafla mambo ya ajabu yakaanza kutokea. Uzuri ni kwamba alikuwa anajirekodi. Tazama kile alichokinasa, kiukweli inatisha.
Get everything out. I turn the blender on. I start blending the shake. I'm cleaning up from making lunches and putting stuff away in the pantry. And all of a sudden, literally the loudest sound. I turn around and me and my son are like, what the f? The blender literally flew across the kitchen. I'll post a picture, but it came unplugged. The motor's on the floor. The jug that holds all the contents is splattered everywhere. There's shake all over my cat.
Binti huyu anasema kwamba kila siku alikuwa akihisi kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika chumba cha mwanae, na ndipo siku hii akaona atege kabisa kamera katika chumba hicho cha mwanae ili aangalie kuna nini, na ndipo siku hii akaona aende katika kamera ili aangalie nini ambacho kilichokuwa kinaendelea katika chumba cha mwanae.
God, you guys. Oh my God. So I've been recording the baby monitor anytime the sound or the motion detection goes off so that I can show my husband because he's on the road and I wanted to send him all this crazy shit that's been going on. Watch this video and tell me what you see. I literally ran up there so fast. There's nothing in her room. I brought her downstairs. The motion and sound detectors are still going on. I'm freaking out right now.
Did you see it? Kamera ile ilionyesha katika ngazi za juu ambacho kulikuwa kuna chumba cha mwanae. Ilionekana kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Kitu hicho kilikuwa kinaonekana kivuli cheusi. Mara ghafla kivuli kile kikaondoka. Alipoiposti video hii, kuna baadhi ya watu walisema kwamba waoneshe kule katika chumba cha mwanae kuna nini, labda huenda kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea au kuna mtu ambaye alikuwa katika chumba hicho. Na ndipo binti yule akachukua simu yake akaanza kurekodi huku akielezea katika chumba cha mwanae ni nini kilichopo. Tazama.
Okay, a lot of y'all were asking about the room situation, so I'm going to run that through real quick. We moved my daughter from this room into this room. She got new furniture. That's why the bunk bed is still in there. Then we moved the baby from my office, which used to be her bedroom, now it's my office again, up into this room. I cannot even breathe walking in this room, so I am truly terrified, but I'm going to walk y'all in here real quick. This is the bunk bed. This is where I took her out of her crib, ran up the bunk bed. There was nothing up there when I came. We have her rocking chair, her changing station, her closet with all of the stuff that we still need to put up. This is where I have everything that was gifted. I know a lot of y'all were saying check stuff that came from a thrift store or that wasn't yours because it might be causing it. I will show you guys up here. There's nothing suspicious. There's no hair from like a rat or something that could have came in. This is marker. These are still tucked in on the sides, like they're still tight from, if somebody was trying to be underneath the blankets. I don't think that's plausible. So I don't know. I have no idea what could be causing it. Oh my God, it's rocking.
Binti yule alipokuwa anaendelea kurekodi katika chumba cha mwanaye, mara ghafla chini ya kitanda ilionekana kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kimejisogeza chenyewe. Binti yule hakuamini kile alichokiona, na ndipo alipoamua kufanya maamuzi magumu. Akaamua kuondoka kwa wazazi wake na atarudi pindi mume wake atakaporudi. Sasa tuambie, unahisi nini ambacho kilichokuwa kinaendelea katika chumba cha mwanaye? Je, chumba hicho kilikuwa kinawindwa na mizimu ama unahisi nini ambacho kilichokuwa kinaendelea katika nyumba hiyo? We'll leave it to you. Binti huyu aliposti video hii akasema kwamba yeye aliamua kwenda kununua nyumba ambayo inapatikana huko porini sana. Nyumba hiyo inapatikana huko Virginia ya Magharibi. Na ndipo siku moja usiku alishangaa kuona kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika nyumba hiyo. Alihisi ni panya, lakini mlango ambao unapatikana huko basement ulionekana ni kama umeguswa hivi, lakini cha ajabu mlango ule ulikuwa hauna pa kuelekea.
So these are the steps that lead out. I don't know what that is, but if you look, it's been sealed from the inside and the outside.
Binti yule mpaka sasa haelewi nini ambacho kilichosababisha kitasa kile kiweze kucheza namna ile, na ndipo alipoona aposti video hii ili asikilize maoni ya watu kwa kile walichokiona. Wanahisi nini? Je, ni mzimu ama nini kinachoendelea huko, ama ndiyo kuna wezi? Kijana huyu kutokea huko Ujerumani anafanya kazi ya kuchunguza mapango. Siku moja alikuwa na rafiki yake, wakaona waende katika pango moja ambalo lilikuwa lina kina kirefu, na ndipo walipokuwa wanaendelea kufanya uchunguzi huo, mara ghafla wakakuta kulikuwa kuna mtu ambaye yupo kule. Tazama.
Weil das halt so. What the fuck? Hallo? Hallo? Ah! Oh!
Checheose. Oh no, kumbe kijana huyu ni mzima bwana. Aliamua kuwafanyia prank na yeye anafanya uchunguzi wa mapango. Kumbe yeye alikuwa ameshatangulia, hivyo alipoona kulikuwa kuna watu wanakuja akaamua kujifanya amekufa. Je, hajakustua? Mimi amenistua. Okay, tuendelee. Kuna binti mwingine ambaye anafanya kazi ya kuingiza voice over katika game moja inayojulikana kwa jina Band Cartoon. Mwanamke huyo kiukweli anatisha. Siku moja alikuwa anaongea video call na kijana mmoja, mara ghafla mambo ya ajabu yakatokea. Tazama.
I got the part. I was not expecting that, but I got the part. And I remember being in the session with the character designer and with the voice director. And I told them, I have something to share with you, but I want to wait until we're done the session because I don't know if I'm going to be able to do anything else. Everything okay?
I'm sorry. I just, you know, there's a problem with the background and your face is reflecting the mirror.
Oh, I saw you jump. Yes.
I got scared so much. Oh, yeah, because this is a chroma key. Oh my God. I'm so sorry for interrupting you. Oh my God.
That is hilarious. You need to keep that in the interview. You have to.
Kijana huyu kiukweli anasema kwamba alipokuwa anaongea video call na huyo binti, alipomwangalia machoni, na ndipo alihisi kama amepigwa na shoti hivi, na ndiyo maana akastuka na kisha akakaa sawa. Kijana yule alistuka sana. Je, kwa upande wako unahisi binti huyu nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika nyuso zake? Ebana, sisi kama ilivyokuwa kawaida yetu, we leave it to you.
Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. CCTV camera ile ilionyesha kulikuwa kuna wahudumu wawili ambao walikuwa wameenda kufanya usafi katika chumba kimoja ambacho kinapatikana katika hoteli hiyo inayopatikana huko Venezuela, na ndipo walipofungua tu mlango, mara ghafla kitu walichokiona hawakuamini. Jose binti yule alipofungua mlango ule, mara ghafla chumba kilikuwa giza, na ndipo binti yule alipokimbia tu, mara ghafla taa za chumba kile zikaonekana zimewashwa. Sasa binti yule aliona nini? Swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba alichokiona katika chumba kile ni nini? Ebana, watu wengi baada ya kuona video hii walisema kwamba binti yule aliona huenda kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa katika chumba kile na huenda alikuwa yupo Okay, vipi kuhusu huyu shujaa wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea? Hakutaka kuuliza. Ebana, wewe unahisi nini ambacho binti yule alikiona katika chumba kile? Tunasubiri maoni yako.
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.